Mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Mapema kabisa mchezo saa 3 usiku. Kwanza hiyo umepokeaje? Uko comfortable kutazama mchezo majira hayo?
Sisi kwa Yanga Afrika hata kama tukiambiwa saa 6 usiku, sisi tutaitizama timu yetu.
Hata saa 8 usiku.
Hata saa 8 usiku sisi tutakuja na mechi tutatizama.
Tunakoelekea miundombinu inafanya tucheze mpira hata saa 9 usiku.
Kunakoelekea tunakuwa kama wenzetu wa sasa hivi barani Ulaya. Mpira muda wote unachezwa. Na vizuri sana kuchezwa usiku kuliko mchana. Sababu mchana jua kali, hata wachezaji watakuwa wanaomba maji muda wote. Ila usiku kama huu hakuna shida, unaona baridi kama hili kidogo, mchezaji anacheza hakuna shida.
Nini umejiandaa kuja kukiona hapo majira ya saa 3 usiku? Yanga anakwenda kukutana na Pamba Jiji.
Sisi kwanza mashabiki wa Yanga tupo ndani ya furaha. Hakuna shabiki asiokuwa na furaha kama shabiki wa Simba. Wewe ukitaka furaha unaenda kuipata Yanga Afrika.
Kwa nini unasema mashabiki wa Simba hawana furaha?
Ukitaka kujua mashabiki hawana furaha, mashabiki wa Simba kawaangalie jana. Wameshinda lakini bado wanakolomeana, bado wanaambiana hapa tumepigwa, na wengine wanakuambia hufai kuongea hivyo, ongea hivi.
Lakini si wanazungumza wanachokiona, maoni ya watazamaji wao kama mashabiki pia.
Sasa wao, ila sisi kwetu huku tunakula biliani.
Wanasema Doumbia sasa muda umeisha kukutetea.
Mimi kwanza wana Simba nawapongeza ujue katika usajili waliofanya bora mwaka huu hakuna kama Doumbia. Doumbia anajua. Ila Simba wana haraka.
Doumbia anajua
Ila Simba wana haraka.
haraka yao ndio inafanya Doumbia wamuone mbovu.
Yeah, kwa sababu gani mimi naweza kukukumbusha? Yanga Afrika alikujaga mtu kama Doumbia. Sawa. Sisi tulifikia kama watu wa Simba tulikuwa tunapiga kelele, baadaye akaja kutuumbua Oben Chilwa. Oben Chilwa alikuja alichelewa kufunga.
Ubla Ichule.
Sisi tukawa tunapiga kelele hapa. Baadaye baada ya kuanza kufunga, sisi matokeo yake maneno yetu tukawa tuna aibu. Ndio maana unaona sasa hivi mashabiki wa Yanga walishasoma siku nyingi. Hauwezi kusikia shabiki wa Yanga yaani mchezaji afunge anamzomea.
Na sasa ukapewa nafasi ya kuwashauri mashabiki wa Simba sasa, neno lako naambia nini?
Mimi kwanza nikitaka kuwashauri mashabiki wa Simba, mimi nitawashauri wale wanaojiita influencer.
Wanaojiita influencer. Kama akina nani sasa, tutolee na kwa mifano.
Ya, maana kina Mandala, sawa, kina GB, si wanaojiita influencer. Ila maana influencer hii watu wengi hawajui ina maana gani. Maana influencer maana yake wewe kuitetea klabu. Sasa je, wajitathmini, wao wanaitetea klabu au wanaichafua klabu?
Sasa ikionekana inafanya vibaya,
Ujue kuna kitu kimoja nikwambie. Kuna kipindi timu haiwezi kafanya vizuri milele. Hata sisi Yanga si unaona tunashinda. Ipo siku tutafungwa na ipo siku tutatoa sare. Kwa hiyo ikitoa sare au ikifungwa sio kwenda kuwashambulia viongozi. Ikishinda goli imechukua pointi 3 kwa goli moja, timu haijacheza vizuri, sio kwenda kuwasema viongozi. Kuna siku mbaya kazini. Wewe sasa inabidi uitetee timu na utetee viongozi, hata mashabiki wasioelewa waelewe. Sasa kama wewe unazomea, shabiki asioelewa atafanya nini?
wao wawe mfano wa kuigwa.
Wao mfano wa kuigwa ndo kuna utofauti kati ya shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga.
Sasa kwa kelele hizi ambazo wamezianza mapema Simba, unafikiri zinakwenda kuathiri timu ama mchezaji moja kwa moja?
Kwanza mchezaji kashaathirika, anatakiwa apate mwalimu wa saikolojia akae naye, ila kila wanavyomzomea ndo anazidi kumharibu mchezaji. Kustruggle kwenye kufunga ipo. Sisi tulikana Prince Dube alistruggle, sisi tukumzomea, tulimshangilia, tulivyokuwa tunamshangilia ndo amerudi kwenye mchezo. Susha leo
Kwa hiyo inatakiwa wamtie moyo.
wamtie moyo.
Jambo hilo ambalo kwao wamesema ni gumu kwa baadhi ya mashabiki.
Kwa wao gumu, ila sisi Yanga Afrika tushazoea, ni jepesi sana,
Ni jepesi sana. Walipita kama yeye Doumbia, lakini namkaatia moyo.
na tuliwatia moyo na baadaye wakaja kufunga na mpaka leo bado wapo kwenye ligi yetu.
Ndio, tuambie sasa, tuzungumzie mchezo huu wa leo. Mpinzani ni Pamba. Unamwona mpinzani wa namna gani kwa?
Mimi mpinzani kwa timu yangu nikitizama ya Pamba, sawa. Timu yangu nikitizama Yanga Afrika kwa Pamba, mimi naona mechi nyepesi.
Mechi nyepesi. Kwa nini nyepesi na mpira ni dakika 90?
Nyepesi sana. Kwa quality ya Yanga ukiiangalia, kwa mechi za Yanga ukiziangalia na ukiangalia mechi alizocheza Pamba, basi Pamba akapigwa chuma ndogo 5. Ya nakwambia 5.
5. NASORO anasema simalize maneno.
Kama mimi namaliza maneno, tusubiri mechi ishe.
Kwa nini Wana Yanga mnaanza na magoli mengi mengi, 3, 5.
Tunaangalia timu yenyewe tunaenda kukutana nazo. Siku tukikutana na timu ngumu au timu inabisha, tutakwambia hii mechi ngumu. Kama mechi nyepesi tutazungumza mechi nyepesi. Ubaya wenyewe Pamba amekuja uwanja wa KMC. Uwanja wa KMC hajawahi kutoka mtu salama.
Umekuja machinjioni.
Machinjioni hajawahi kutoka mtu salama. Uwanja huu tokea umetengenezwa, hatujawahi kusuluhu na wala hatujawahi kufungwa.
Pengine mategemeo makubwa mashabiki muone mwendelezo wa Peter Shalulile.
Mimi sina mashaka na Peter Shalulile. Kwa sababu Peter Shalulile ndani ya ligi ya Tanzania kwenye ligi yetu kacheza mechi 3, kafunga goli 2, ni wastani mzuri wa forward. Mimi naona katika mechi kuanzia mechi ya leo hazifiki mechi 4 Peter Shalulile anaenda kufunga hat-trick.
Hazifiki mechi
4 Peter Shalulile anaenda kufunga hat-trick.
Hat-trick.
Hii tunza.
Hat-trick unazungumzia mechi moja goli 3.
Hii tunza.
Ambapo yeye anafunga magoli mengi offside.
Hii tunza nimekuambia kuanzia leo hatufiki mechi 4 Peter Shalulile atakuwa amefunga hat-trick. Hii tunza.
Atunza hiyo.
Sawa, hapo utakuja Hapo utakuja kunitafuta.
Kwambia save the date.
Yeah.
Kangwanda.
Fundi wa mpira.
Hajabahatisha.
Fundi wa mpira. Nampongeza sana Engineer Hersi. Jicho lake linajua kuangalia mpira. Ana dribble, anajua kupiga cross, anajua kufunga. Ni mchezaji mzuri. Sisi tunategemea kuna makubwa tunaenda kuyaona ndani ya klabu bingwa kwa kutumia mguu wake wa sababu.
Bwana, leo inawezekana kwa kuna surprise. Mpaka sasa umekiona kikosi kwanza?
Kikosi bado hakijatoka mpaka sasa.
Maneno pia mchezo uliopita tulisikia mwalimu atakuwepo azikie, lakini tena safari hii naona next match wameposti Yanga wamemweka Selemani Mwalimu kwamba mmemalizana sasa na zile kashikashi ambazo zilikuwa zinasikika zipo.
Selemani Mwalimu leo ataanzia benchi na baadaye ataingia. Selemani Mwalimu leo atakuwepo, ataanzia benchi baadaye ataingia.
Kwamba mshamalizana na yale mambo.
Sisi hatujamalizana naye, Selemani alikuwa hajaingia kwenye mfumo tu. Yeah. Kama Azizi sasa hajaingia kwenye mfumo, hata leo hatakuwepo. Akishaingia kwenye mfumo atacheza. Sababu kila mwalimu anakuja na mifumo yake. Kwa hiyo Selemani, mimi ukiniambia mtu eti alizuiliwa, mimi hilo siliamini.
Shukrani sana.
Asante.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.